Kama unavyokumbuka huko nyuma tuliwahi kujifunza kitu kinachoitwa halo na aura. Tulizungumza kwamba aura ni mionzi ama miale yenye utepe utepe wenye rangi mbalimbali inayomzunguka kiumbe hai mwilini mwake, yani katika mwili wake. Tulimzungumzia hasa binadamu, lakini tuliona kwamba halo, kuna kitu kinachoitwa halo ama ungo wa watakatifu kama unavyoona katika video hii, ule ambao upo katika chogo la mtu huyu. Hapa tunaona picha ya mwanadamu, lakini pembeni kuna picha yake ya pili ambayo ni ulimwengu wake wa kiroho. Kuna picha yake ya ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho. Ulimwengu wa kawaida tunaona umezungukwa na kitu kinachoitwa miale ama aura, mwili wake ukiwakawaka. Lakini nyuma katika chogo kuna kitu kinachoitwa halo. Hiyo halo nitakuja kukuambia ni nini. Lakini upande wa pili tunaona mwili wa kiroho ukiwa na rangi mbalimbali, lakini katika chogo kuna miale yenye kamba mbalimbali. Iko hivi, huo ungo unauona huko nyuma ama rangi zinazowaka nyuma ya chogo, hiyo ni kama antena ambayo inanasa miale ambayo unaiona katika ulimwengu wake wa kiroho ikitoa rangi mbalimbali. Hapo ndoto huzalishwa katika hii miale ya ulimwengu wa kiroho. Taarifa mbalimbali hukufikia hapa kupitia ulimwengu wa kiroho, na zote hunaswa na kitu kinachoitwa halo ambacho nakiona nyuma ya kichogo ya huyu mtu ambaye picha yake ipo katika mkono wake wa kushoto. Hiyo ni halo. Ikiwa mtu hana halo, basi maisha yake yote hatapata ndoto, lakini pia anaweza kupokea ndoto ambazo si zake, yaani halo ikiwa haijaungana na ulimwengu wa kiroho. Hapa tunajifunza kitu. Tunajifunza kwamba kumbe sisi hapa ni binadamu, lakini maisha yetu yote huongozwa na ulimwengu wa kiroho. Utaona katika ulimwengu wa kiroho kuna mistari ama kamba kamba nyingi sana. Hizi kamba ni taarifa ambazo hupita humo na kuja katika ulimwengu wa kawaida, ambazo zote hizi huja kupitia halo, ambapo halo hunasa na huleta katika miili yetu sisi kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Hapa tunapata ndoto, tunapata taarifa mbalimbali kuhusu maisha yetu yaliyopita na maisha yetu ambayo yanakuja. Tunapata taarifa mbalimbali kuhusu mafanikio yetu pia na shida zetu, lakini zote zinatoka katika ulimwengu wa kiroho ama katika mwili huu ambao unauona katika mkono wako wa kulia. Katika chogo kama ulivyoona hapo, hizo kamba kamba zinawaka, zote hizo ni taarifa ambazo zinatakiwa zinaswe na kitu kinachoitwa halo ambacho nakiona nyuma ya chogo ya mtu huyu katika picha ya video hii, mkono wako wa kushoto. Hapa taarifa hufika. Ikiwa mtu hapati ndoto, basi kunakuwa na tatizo kwamba mtu huyu hana muungano ama hana muunganiko mzuri wa halo na ulimwengu wa kiroho, ama aura yake kuna sehemu imefeli. Lakini pia wachawi wanaweza kumwingilia mtu huyu na kuingilia mawasiliano yake ya kiroho kwa kusimama katikati ya halo na kamba kamba ambazo hutoka katika ulimwengu wa kiroho, ambazo ni kama waya, ambazo hizi ni miale ama mianga. Wanaweza kaingilia hapo na kubatilisha taarifa mbalimbali. Unaweza ukapewa taarifa kwamba ufanye hiki na ulimwengu wako wa kiroho, lakini yeye akakuletea taarifa tofauti akaibatilisha. Haya ni baadhi ya mambo tu ndani ya Back to Africa. Usikose mwendelezo wa makala hizi, subscribe hapo chini, bonyeza notification kwa ajili ya makala mbalimbali, lakini pia karibu WhatsApp ujifunze mambo mengi kuhusu astral projection, meditation na ulimwengu wa kiroho jinsi unavyofanya kazi. Hii ni hatua ndogo zaidi kuliko zile ambazo zinakuja hapa hapa.